Ya Morogoro wamepigwa goli 3. Wao wenyewe mashahidi. Wao wenyewe mashahidi waongee.
Umeelewa?
Kwa hiyo msimu huu si wamesema amesajili hivyo.
Sisi mwaka huu
Hakuna hata mchezaji mmoja ambayo wanaye hivyo. Hao wote wachezaji wangu mimi. Wote haona.
Huyu anaota kweli huyu.
Wote. Oya, mimi naongea ukweli.
Huyu kweli anaota huyu.
Siongeagi uongo.
Sasa
Mungu ananiona. Waambie wao waongee.
nimtaje na Diarra golini.
Mtaje. Kwa nini hujamtaja?
Maana unaona kama unaanza kuweweseka hivi.
Mtaje. Mtaje Diarra.
Golini yupo Diarra.
Kuweweseka. Mtaje.
Golini po Djigui Diarra.
We, mbona kocha ulituficha sasa?
Sio anaanza kunchoka chokonoa, nitataja yote hapa.
Sawa. Kipa anaongoza kwa clean sheet nani?
Huyu kapigia simu washikaji zake. Wanangu si mko fresh.
Kipa anaongoza kwa clean sheet nani?
Sasa
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Basi.
We.
ndio tunamtaka huyo.
Twendeni.
Yaani
Ray Matampi.
Tulieni.
huyo uliosema huyo uliomsema huyo ndio tunamtaka Prince Dube aanze naye huyo.
Mimi siongee, mimi naongea kwa vitendo tu, alafu wao ndo watajibu.
Unajua Dube amepotea miezi kama 5 hapa.
Top scorer nani?
Azizi.
Azizi kwa timu gani?
Mimi naongea kwa vitendo. Mimi kwa vitendo.
Yaani mchezaji mbovu huyu vipi huyu?
Yaani mimi siongei mimi.
Huyu labda anamaanisha Azizi Ali.
Sawa. Sawa.
Labda Azizi Ali. Mimi nambishia kumbe ni Azizi Ali.
Umesikia? Umesikia?
Azizi Ki.
Wewe utakuja kuona, utakuja kwa shahidi.
Ndio.
Kama ni Azizi Ali sawa.
Mimi siongei tena, umeshamaliza.
Narudia kuambia wakazi wa Morogoro, tiketi zitaanza kuuzwa mapema sana. Wanatakiwa tiketi wazima kwa sababu wakazi wa Dar es Salaam tuliozungumza nao, unajua watu wana hamu kumwona Dar es Salaam hapa, kuna watu wana hamu ya kumuona Prince Dube, eh. Kuna watu wana hamu ya kutaka kuona Chama na Azizi wanachezaje.
Alikuwa wapi?
Tajiri kalifanya hilo jambo Morogoro.
Umekamilisha hiyo lineup uliyoitaja lineup yako ni kama vile kwa waliosoma Cuba, kama umeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Umeelewa bwana? Kaka, yani mimi nachukua suti mpya. Sikiliza wewe, nachukua suti mpya Morogoro. Hiyo timu kocha huwezi kuwa mikono mikono kila muda. Wewe unamwelekeza nini Pacome yani? Ushakuwa umekaa beki ndo huyu Kibwana amekaa pale sijui. Alafu Pacome anataka kwenda. Mimi Pacome muadhilishe huyo. Anakuja papa.
Nyumbani pale afu mimi ndo chief.
Sema kocha.
Anasingizia nyumbani unaona? Sasa sikia nikwambie. Na mechi hiyo nimemwambia tajiri tutapanga beki mmoja tu ambaye ni yeye.
Mimi ndo mwenye mkoa wangu. Anafungisha.
Anakaa peke yake pale.
Mmoja tu.
Anafungisha.
Yeye na mlinda mlango.
Siwezi kuwa na washambuliaji wote hao nikana mabeki wengi.
Wewe unajua Kisinda mbio nyingi.
Watu wanataka burudani. Kisinda tena. Bwana atatoa zamani huyu.
Watu wa zamani.
Wewe timu yako taja hata wanne, taja yako.
Sawa, yupo wapi Kacheza finali ya nini?
Taja hata wanne, taja wanne, taja timu yako wanne.
Kuna Kisinda timu yangu, kuna Aziz Ki, kuna kipa anaongoza kwa clean sheet.
Wewe una kigumizi ujue wewe, una kigumizi wewe.
Nisikilize.
Ah, taja.
Kipa anaongoza kwa clean sheet. Alafu kuna nani pale? Jonas, unamjua Mkude? Mimi siongei.
Kamaliza kazi.
Kataja wakabaji wengi kuliko wafungaji magoli.
Wakabaji sawa.
Sasa tulia tukuonyeshe kazi Morogoro. Wakazi wa Morogoro mjitokeze kwa wingi, wape tabasamu, tunakuja hapa. Na uzuri timu msimu huu striker wa timu zote mbili ambao wataingia sub. Tumeshakamilisha usajili. Hapo ndio eneo kidogo ambalo vunia nalo. Sisi mwaka jana tulikuwa naye rais wa mpira Engineer Hersi Said akacheza pale Central Striker. Mwaka huu huyu akajifanya akazunguka akamfuata boss GSM.
Namcheki lakini anapodunda
Timu ina bosi, anacheza bosi wewe.
Huyu ndo anatutishia kwamba oh, mkimkata bosi na nyinyi mambo yenu yana kaenda kumchukua GSM.
Nisikilizeni. Hapo wote mko wawili mmoja. Basi.
Ndio mkwala wake anatutishia nao.
Yaani hiyo ndo nisikia
kwa bosi mkimuumiza.
Kama mkimuumiza bosi ndio tutamalizana wapi? Ndio kumfa.
wamefungwa tayari hao.
Amemchukua GSM tayari.
Teka GSM.
Lakini sisi tumeendelea kuwa na engineer pale yupo.
Nani mwenye hela?
Kwa hiyo tuwaambie wadau wengine, mataasisi, makampuni mbalimbali wajitokeze kudhamini tamasha hili.
Wewe ushajiongeza dada, nani mwenye hela kuwachukua wachezaji?
Hapa hauji kumdhamini Jobu, hauji kumdhamini Kamwe, wala sijui Msheli, wala Kibwana, wala Kibabage. Hapa unakuja kuisaidia jamii yenye uhitaji. Tunafahamu mataasisi mengi yanafanya jukumu hili la kurudisha kwenye jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze. Namba za mawasiliano ukitembelea page ya Dickson Job ya Kibwana namba zipo. Namba uone njoo DM, wafuate DM. Yaani wewe hata kama taasisi yako ni ya kufua, sijui nani nani laundry, tafute DM bwana, nataka nichangie kwenye tamasha. Au njoo kwenye DM yangu tukusanye. Hii ni michango ambayo malipo yako utayapata kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu unakwenda kusaidia. Na watu binafsi wote. Yaani wote, wewe ukitaka kuwa na mchango wako, tafuta viongozi hawa, waambie nataka na mimi niwe na mchango wangu kwenye Wape Tabasamu. Wape Tabasamu maana yake tunapeleka tabasamu kwa jamii yenye uhitaji.
Sisi tunasubiri mchezo bwana.
Subiri mchezo. Na je, mnaalikwa wote? Nenda huko sasa.